Na mimi niko tayari kukuzungusha duniani kupitia michezo mbalimbali na sehemu yetu hii tunaita Viwanjani. Sehemu moja tunaweza kuipata Clouds TV kwenye Clouds Habari. Naitwa Jacob Mbuya. Karibu. Jumla ya wajumbe 150 kutoka nchi 54 barani Afrika wanatarajia kushiriki mkutano mkuu wa kimataifa wa Olimpiki utakaofanyika kwa mara ya kwanza visiwani Zanzibar. Taarifa ya Abubakar Kisandu inasomwa na Fatuma Likwata.
Kwa mara ya kwanza kamati ya Olympic Tanzania TOC inatarajia kuandaa mikutano ya kimataifa itakayoshirikisha nchi 54 za bara la Afrika itakayofanyika visiwani Zanzibar. Rais wa TOC Gulam Abdullah Rashid amesema hatua hiyo imetokana na ombi lao lililopeleka kwenye mkutano wa kamati ya Olympic Afrika.
Kamati ya Olympic Tanzania tunaomba mwaka huu wa 2019 tuandae mkutano mkuu wa makatibu wakuu na shughuli nyingine. Kwa hivyo tuliomba kwenye kikao kilichopita kilichofanyika Malawi, wajumbe wametukubalia tuandae mkutano huu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa TOC Suleiman Mahmoud Jabir amesema mikutano hiyo ni jambo la kihistoria na itatoa fursa mbalimbali visiwani humo.
Ukiangalia utaona kuwa kuna mikutano minne Itakuwa yote ni mitano, lakini mikubwa mitatu.
Mitano.
Kwa hivyo Afrika nzima kwa upande wa michezo, na michezo yenyewe si mchezo mmoja, lakini michezo yote itakuwa Afrika nzima ipo hapa Zanzibar.
Mikutano hiyo itafanyika kuanzia Novemba 13 hadi 21, huku zaidi ya wageni 150 kutoka mataifa mbalimbali wakitarajiwa kushiriki.
Asante. Na mshambuliaji wa klabu ya FC Barcelona Lionel Messi amejumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Argentina kinachojiandaa na michezo miwili ya kirafiki. Edgar Kibwana anatujuza zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Kocha wa timu ya taifa ya Argentina Lionel Scaloni amemjumuisha mshambuliaji wa klabu ya Barcelona Lionel Messi katika kikosi cha timu ya taifa ya Argentina ambacho kitacheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Brazil na timu ya taifa Uruguay. Lionel Messi alifungiwa kushiriki timu ya taifa ya Argentina kwa muda wa miezi mitatu na shirikisho la soka la Amerika Kusini kutokana na maneno yake aliyotoa baada ya michuano ya Copa America akisema kwamba shirikisho hilo limejaa rushwa. Kutokana na kauli hiyo, shirikisho la soka la Amerika Kusini CONMEBOL lilimfungia Lionel Messi muda wa miezi mitatu kushiriki michezo yote ya kimataifa akiwa na timu ya taifa ya Argentina. Katika kikosi hicho kinawajumuisha magolikipa Agustin Marchesini, Juan Musso, Emiliano Martinez pamoja na Esteban Andrada. Mabeki wapo Juan Foyth, Renzo Saravia, Nicolas Tagliafico pamoja na Guido Rodriguez. Viungo walioitwa katika timu ya taifa ya Argentina ni pamoja na Giovanni Lo Celso wa klabu ya Tottenham Hotspur, Leandro Paredes pamoja na Nicolas Dominguez. Miongoni mwa washambuliaji ambao wameitwa pia katika kikosi cha timu ya taifa ya Argentina ni pamoja na Sergio Kun Aguero, Nicolas Gonzalez, Lucas Alario, Lautaro Martinez pamoja na Paul Dybala.
Asante sana Edgar Kibwana na taarifa yake inakamilisha Viwanjani, inakamilisha Clouds Habari toka Clouds TV. Mimi naitwa Jacob Mbuya, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe kazi yetu kubwa Clouds Media Group ni kukupa burudani, na unakumbuka msimu huu ni wa burudani, na ndio maana tunasema
Tigo Fiesta 2019, size yako.
Levels, baby.
Asante sana. Nafikiri Mtwara mmejiandaa vya kutosha. Tukutane kesho katika uwanja wa Nanganda. Sijaona ukilipia kwa Tigo Pesa shilingi 5,000, lakini ukienda kulipia mlangoni shilingi 7,000. Uwe na weekend njema, nikutakie kila laheri kwa wakazi wa Mtwara. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Godfrey Kusolwa na timu nzima kutoka chumba cha habari. Endelea kuitazama Clouds TV. Shukran sana kwako wewe, shukran sana kwa Huseni Mihayo, Juma Kazumba. Endelea kuitazama Clouds TV.